Hii ni wiki ya pili ya kutoa zawadi kwa washindi wetu wa magifti ya kugifti. Kama mnavyojua, kampeni hii ni kampeni ya wiki 13. Kwa hadi sasa tuna wiki 12 zimebaki. Kwa bado kuna zawadi nyingi sana na zawadi zetu ni za kibabe kabisa. Kama mnavyojua hadi sasa tuna washindi wa simu ambao ni 84 hadi sasa. Lakini pia tuna washindi wa pesa taslimu ambao kila siku mshindi mmoja anapata shilingi milioni 1, lakini kila wiki mshindi mmoja anapata milioni 5. Kwa wiki nzima tuna washindi wa 8 ambao kwa wiki mbili hadi sasa hivi tuna washindi 16. Vile vile tuna washindi ambao ni wafanyabiashara ambao wanapokea pesa kwa njia ya lipa kwa simu, lakini vile vile mawakala wetu. Kwa hiyo ndani ya wiki moja tunakuwa tuna washindi mawakala zaidi ya 15. Lakini vile vile ujue kwamba hii kampeni wanashinda kutoka kila mkoa wa nchi hii. Tuna washindi kila mkoa katika nchi hii, kila wilaya. Tuna washindi ambao wameshinda wiki hii kutoka Morogoro, tuna washindi ambao wameshinda kutoka Zanzibar, tuna washindi ambao wametoka Mbeya, na pia tuna washindi ambao wametoka Dar es Salaam ambao tuko nao leo, baadhi ya hao wako hapa leo.
Kwa majina naitwa Mwanarafa Mwidini. Nimefurahi sana, nimeshinda simu aina ya Samsung Galaxy A05. Nilikuwa nafanya sana miamala ya Tigo Pesa, natoa pesa, naweka pesa, nanunua luku. Hii ndio imesababisha mimi nimeshinda simu.
Unajisikiaje kushinda simu?
Nimefurahi sana kwa kweli sana, kwa sababu simu yangu ilipasuka kioo, ilidondoka ikapasuka. Sasa nimefurahi sana maana sitaenda tena kununua, sitaanza tena kununua simu nyingine.
Kwa majina naitwa Mercy Joseph. Mimi ni mfanyabiashara, ni wakala. Nimefurahi sana, nimepata ushindi wa milioni 1. Huwa nafanya huduma ya lipa kwa simu kwa Tigo Pesa, ndio iliyosababishia nikapata ushindi huu. Kwa hiyo nimefurahi sana. Biashara wenzangu na wasihi waweze kutumia huduma ya lipa kwa simu kupitia Tigo Pesa ili waweze kupata ushindi kama nilivyopata mimi.
Mimi naitwa Ramadhani Idi Kupa, mkazi wa Kinondoni. Nashukuru nimeshinda zawadi ya milioni 1 baada ya kufanya miamala kwa mara kwa mara kwenye kampuni ya Tigo ya kununua luku pamoja na kununua vocha na muda wa maongezi. Hicho ndio kimefanyisha sababu mpaka mimi nikashinda. Kwa na washauri na wenzangu wengine wafanye hivyo ili kwamba kuboresha hii kampuni yetu ya Tigo, na Watanzania wengine wajitahidi kufanya miamala kwa mara na wanunue muda wa maongezi pamoja na vifurushi ili kwamba wapate zoezi kama hii. Milioni 1 itanisaidia kwamba kuboresha katika, kwa sababu na mtoto nafundisha kwa form 1, kwa hiyo kuna vifaa ambavyo vya shule itanisaidia kununua vifaa hivyo vya shule.